Tuzungumze hata na zaidi, maanake najua kwamba mtazamaji amesubiri sana tangu wakati ambapo tumeweka hiyo posta jana.
Sana.
Ah,
Watu wamesubiri sana, kwa hiyo wacha tuanze kwa kuimba and then immediately after tuendelee na mazungumzo.
okay.
Ladies and gentlemen, wapendwa
Sawa sawa.
Muziki.
muziki, there you go.
Thank you.
Da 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 da.
Oh,
Yeah, yeah, yeah. Ah, yeah, yeah.
oh.
Tumeuona mkono wako,
Mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee hatuwezi. Chini hata juu, watu na wainua, sifa na utukufu ni zako milele. Twalisifu jina lako milele, tutalisifu daima, we umwema, tutaishi kwako.
1, 2, 3, fisha.
Fisha anaosha, anaosha, anasafisha rada, anasafisha, fisha, anaosha, anaosha, anasafisha rada. Nimemuona akinifanyia, nimemuona akinitendea. Kweli Mungu amenifanyia, nimemuona akinitendea. Kuna mara nahisi nilie kwa yale ametenda yeye. Huyu Mungu nimemuona. Kuna Mungu wa rehema, mema na kuwazia. Jipe moyo utamwona, na anasafisha, fisha, anaosha, anaosha, anasafisha rada, anasafisha, fisha, anaosha, anaosha, anasafisha rada.
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah.
Oh, yeah.
Oh, oh. Na sifa zote zikwende.
Bwana, Bwana, we Bwana, sifa zote zikwende. Bwana, Bwana, wewe ni mwema, sifa zote zikwende. Bwana, Bwana, we Bwana, sifa zote zikwende. Bwana, Bwana, wewe ni mwema,
Wewe ni mwema,
wewe ni mwema.
wewe ni mwema Bwana.
Bwana, wewe ni mwema,
Wewe, wewe, wewe.
wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Na Yesu njoo, nayemtaka ni wewe.
Sitaki lolote no, nakutaka we. Yesu njoo, Yesu njoo, nayemtaka ni wewe. Sitaki lolote no, nakutaka we. You're wonderful, ilelelelele. Takatifu, ilelelele. You're wonderful, ilelelelele, lelele. Takatifu, ilelelele.
Utengeneze mambo ya kwangu, utengeneze mambo ya kwangu, utengeneze mambo ya kwangu, yeah. Uje utengeneze mambo ya kwangu, utengeneze mambo ya kwangu, utengeneze mambo ya kwangu, yeah.
Uje Baba,
Uje utengeneze mambo ya kwangu, utengeneze mambo ya kwangu, utengeneze mambo ya kwangu, yeah.
uje, uje ya kwangu, yeah.
Uje utengeneze mambo ya kwangu, utengeneze mambo ya kwangu, utengeneze mambo ya kwangu, yeah.
Mambo, yeah. Ah, sikia. Wewe uligawanyisha bahari mara mbili,
Ah. Vile vile ukapenda ukaona utembee juu ya maji, hayo maji ukayageuza.
za yakawa divai.
Wewe ni Mungu, oh.
Uje
Utengeneze mambo ya kwangu, utengeneze mambo ya kwangu, utengeneze mambo ya kwangu, yeah. Uje utengeneze mambo ya kwangu, utengeneze mambo ya kwangu, utengeneze mambo ya kwangu, yeah. Eh, ah.
Ananipamba, ananipamba Baba. Ah,
Anazungukia maisha yangu Yesu,
leli lelele, nanipamba leli lelele lele yangu.
ananipamba, ananipamba Baba, anazungukia maisha ya kila kona. I see angels guarding me, my God in heaven always watching over me.
Hey, ah, ah, ah. Sha, and power of the Holy Ghost.
Filled inside of me, every day manifesting, every day manifesting. Every day is a brand new blessing. His mercies are new every morning, and everything I touch turns to gold. God of favor, mimi napendanga vile unanifanyanga.
Ah, ah.
Nakupenda we Baba, nakupenda we Baba, nakupenda we Yawe, Yawe.
Hey.
Nakupenda we Baba, nakupenda we Baba, nakupenda we Yawe, Yawe. Ai.
Lelele.
Ananipamba, ananipamba Baba, anazungukia maisha yangu Yesu.
Lelele. Lelele.
Oh, ananipamba, ananipamba Baba, anazungukia maisha yangu Yesu.
La la la. Kiza we, ye pekee ananiweza. Ah, ah.
Hawezi niacha niangamie, la hasha. Popote ninaenda kuna neema. Hawezi niacha niangamie, la hasha. Wanaonisema vibaya watabaki midomo wazi.
Hey.
Minatetewa na Bwana, siwezi feli akiwa wakili.
Hey.
Always watching me in my sleeping, in my dreaming, and in my waking.
Yeah.
You surround me on every side. You're behind me and before me.
Yeah.
Ananipamba.
Ananipamba, ananipamba,
Oh, oh, oh.
zungukia maisha ya
Eh, ananipamba.
pamba, ananipamba Baba,
Yelelelelelelele.
anazungukia maisha yangu Yesu,
Huyu Yesu ananipamba Baba, anazungukia maisha yangu Yesu, ananipamba, ananipamba,
ananipamba, ananipamba Baba, hata kwako wewe mtazamaji atakupamba Baba, atazungukia maisha yako Yesu.
atazungukia maisha Yesu.
Yeah.
There you go, mpenzi mtazamaji, kama vile ambavyo unavyoona wazi wazi ndani ya kipindi hiki cha Raushwa ni kwamba tuko na wapendwa muziki ambao nilikuwa nataka wanasemaje?
Naam. Yes. Na watu washaanza kuongea. Niko na Mary Nanyuki from Nanyuki anasema, "Good morning, Team.
Yasemaje? Naam. Good morning.
Wow, this is really amazing.
Yeah.
I didn't know that music can be that sweet without BGVs.
Yes, of course.
This is awesome. May God continue to use the young Wapendwa in a mighty way.
Yeah. Yeah.
Enjoying the show and feeling blessed.
There you go. Kuna Angela June kupitia FB ambayo anasema lovely voices, blessings.
Uh-huh. Yes.
And then we have Mercy Maila watching live.
Uh-huh.
I love this couple. They are supernatural, talented. And then we have Esi Murray.
Amen.
Wow, pure talent and skill.
Yes.
Ni baadhi ya watu ambao wanazungumza nasi asubuhi ya leo, wakati ambapo tunaendelea na mazungumzo hapa na Wapendwa Muziki nao.
Muziki.
Kwa mtu ambaye ametazama tazama your YouTube channel, ameona pia kwamba pia you do covers.
Yes.
Yes.
Why so?
Wow. I think for us, we really love worshiping. And we also love singing other people's songs. Kuna watu wamebarikiwa sana, very good ministers out there. So, kuna time unaweza pata we're just seated and tumeanza tu kuworship. So, tunaingia kwa hiyo mood na tuna feel, let's just go to the studio because we have a studio in the house.
Ah,
So it's way
Ah, you do?
nice.
easier for us. Yes. So tukipata maybe kuna song that really ministers to us.
Ah, okay.
Like for example, the previous cover that we did, the worship mashup, Unastahili Kuabudiwa, we really, it was a time where we were really just worshiping in the house and we were like, ama tuimbe tu, twende kwa studio. And we went there, we just worshipped na tukarelease. So inakuanga like kuna time we just feel in the spirit like we need to just worship na tunaenda na tuna record. Yeah.
And wakati wa kurecord, did you start with the covers or you started with your own compositions?
No, we started with our own compositions in the year 2014, right?
Oh.
Yeah, 2014. To actually, in total, tuko na how many songs? 16, I think.
Ah,
Ah, okay.
Yeah.
16. Uh-huh.
Our own composition, 16 music videos.
Nice.
So covers tulianza, I think, late last year and early this year ndo tumekuwa serious sana nayo.
Mm-hmm. Okay.
Wakati tulihamia hapa mahali tulihamia, tulihama hapa by faith.
Uh-huh.
And so we had very few things.
Ah.
So tukapiga magoti, tuka set up kidogo na tukasema tuta worship na tuanze hii mwaka na this new journey by faith.
Uh-huh. Amen. Mm-hmm.
And that's how our journey ya kufanya covers ilianza pia.
All right.
And now, when you're writing your own songs, who composes?
Yeah.
Both of you, ama who is the songwriter here?
You need to actually answer that. He's there.
Mi ndo huwa naandika, yeye ananifunza kuimba na mi naandika muziki yetu.
All right. Uh-huh.
So it's a perfect
So inakwanga based on scripture ama just life experiences?
both. Kuna life experience, kuna scripture, kuna tunaweza amka usiku.
Mm-hmm.
Kama hii the latest song that we've done inaitwa Ananipamba.
Yes.
Tulikuwa tumeandika chorus kitambo, but verses tuliamshwa usiku tukaandika.
Ah.
Since tuko na studio tukaekelea tu vocals and yeah.
Hey. The rest is history.
Yeah.
Yeah.
And now working as a couple, how do you ensure, ministering actually as a couple, how do you ensure that everything flows without my TT?
Kusumbuliwa na bibi.
Yeah.
Ni kujikaza.
Well.
Unajua, we usually see this relationship of ours, this partnership in ministry as very unique kwa sababu yeye ni mwanamke, mimi ni ndume.
Ah. Mm-hmm.
So akikasirika nambaia tu kitu kidogo anatulia na maisha yanasonga mbele.
Yeah. Yeah.
I don't know about other duos out there wenye ni ndume na ndume.
Yeah.
Unaonanga ikiwa kazi ngumu sana, lakini yetu ni rahisi. Tunabembelezana tu, si tumeoana, so ni rahisi kubembelezana tu alafu mambo inasonga mbele.
Mm-hmm. Na sasa for training, mna train kila wakati ama pia bado mko na the other ministry part?
Yeah.
Also training in terms of like practicing vocals and everything.
Yes.
I think for us tunapenda kuimba any time, any chance we get we sing. Afu tuko pamoja in the house, mara sijui niko kitchen maybe napika, so tunafuatananga everywhere.
Uh-huh.
So any time, any chance we get, we practice and we train.
Yes. By the way, guys, they are married.
Yeah.
They are a married
Yes.
Yeah, just in case you're asking
couple.
Just in case.
yourself, kwani kunaendaje? Couple imetoka wapi? Yes, and they did a wedding, and
Guys, niko kitchen.
Unajua kufanya hivyo, it's so like
ati nini hiyo? It comes like.
okay.
But it's very important for people to know that.
Yes.
Yeah.
Niko na mmoja hapa mwenye anasema naitwa Rock Peter from Mombasa.
Mm-hmm.
Anasema Shalom Kamiti and Nell, acha niwapatie jina yao ya waimbaji.
Shalom.
Heavenly Aroma Voices.
Wow.
Anasema may God bless them for the good work they are doing. Swali langu ni what is the root and foundation of their music?
Amen.
Because waimbaji siku hizi wameenda hivi hivi hivi.
And that's a good question.
Yes.
Wow. I think for us, what tunasema we are God's project kabisa kabisa.
Okay.
And the things that God has done for us, yani at times we tunashindanga ku explain. It's the journey that we've been through.
We don't even know. At times we even cry, because I believe for us tuliambianga Mungu, we want to do this for you.
Mm-hmm. Yeah.
We started with that mission. And I think hiyo ndio inafanya hata watu wengi wanapotea, because unaanza na motive mbaya.
Mm-hmm.
You're doing gospel, but your motive is totally different. You're aiming at other things. But for us, we believe, that passion that we have and just that, ntasemaje, the hunger to just serve God and to do the things of God ndio imetuweka hadi sahi.
Yeah.
So I believe that's what people need to do. Just have that passion to just do the things of God. Seek ye first the kingdom, the rest shall be added unto you. Yote yenye unataka utapata. So start with God. Let God be that mission.
Yes.
Na utaenda mbali. That's
Yeah.
Mm-hmm.
what I can say.
Yeah.
Hiyo ndio imekuwa ikituweka hivyo. Yaani hata tukipitia challenges tunajiambia, you know what, we're doing this for God, so haizi tuacha. Hata kama tutaanguka or anything or we'll face whatever, he's going to stand with us. That's what keeps us going every day.
Yeah. And of course pia tuko katika nyakati ambazo there is a lot of drama, and especially with the young people, and especially sasa wale ambao wako kwa limelight, and of course wapendwa muziki mko kwa limelight, so unapata there is a lot of drama, mtu anataka kutrend, upate followers, upate likes, na sasa unapata sometimes hii drama inakwenda to the extreme, and you see a righteous man avoids all extremes.
Eh.
So what are you doing to make sure kwamba hamu incorporate hizi madrama zenye tunaona kwa social media ati ndivyo muweze kuattract wase? How are you doing it differently to make sure kwamba mme remain kwa ile course yenye God aliwaitia?
Really hatuna formula really until now. This is a formula, but I think our foundation was very genuine, very organic. We just wanted to sing for God.
Mm-hmm.
Wenye tulianza, we started in church, hata bado pia tuko church. Our church is in Kawangware, hatutaitoka huko.
Mm-hmm.
Na nakumbuka tukiandika nyimbo zetu tulikuwa tunaandika, alafu tunaenda church, tunaimba, tunaziombea, tunakesha huko.
Mm-hmm.
And I think hiyo ilitusaidia kujua we're not doing this so that tuonekane ama tupate likes, views and all that.
Okay.
So by the time tulikuwa tunaanza kujulikana, ilikuwa ina happen like yani nitaisema aje, tunakutana na mtu anasema anatujua and we are like, "Ai, really?"
Mm-hmm.
Ako like, "Ai, how comes hujui tunakujua yet you guys have followers?"
Mm-hmm.
Because it's not our purpose, it's not the thing that we are looking for. So when it comes, ni sawa, itatupata mbele. But what we are looking for is to inspire people with our music, to please God, to do God's work.
Okay. Mm-hmm.
Yeah.
And now, in terms of consistency, utapata mtu atatoa video moja leo, then tumpate after 5 months ama
Wow.
Oh, yeah.
after 1 year atoe. How do you ensure bado mna keep your consistency?
When we started, it was a bit tough. By the kwa kila msanii inakwanga tough, of course financial constraint.
Yeah.
But sisi, I think tukianza ilikuwa tough, but ilifika mahali tukaambia Mungu, if you want us to do, juu ilikuwa inatufanya tukue pia desperate kwa watu, tunaenda tuki, "Please nisaidie, nini nini."
Yeah.
So tulifika mahali tukaambia Mungu, if you want us to do this, please just provide. If you don't, tutajua utaki tufanye hiyo mwezi, so tutatulia na tukusikiza na tukungoje. And true to his word, amekuwa akitusaidia sana. Every time we want to do a project, amekuwa akiprovide either through audio, video. Unasikia sasa tuko na studio, so hiyo hata tulitoa hiyo stress ya audio. Kama ni video, unapata maybe mtu amejitolea anataka kutusponsor and all those things. So hiyo imetusaidia sana kuwa consistent, kwa sababu most of artists wata attest to this, the ones who are watching, music Kenya hailipi, lakini ministry Mungu ana provide. So God has been providing for us in his own mysterious ways.
Amen.
Yeah.
So that's how imetusaidia kukuwa relevant, kutoa wimbo, at least tusikae sana kama hatujatoa wimbo.
Yes. Alafu the part penye umesema there's music and there's ministry.
Yeah.
Na ministry italipa na hii ingine mtasumbuana. So you have to also draw the line in between the two. All right.
Now, you have mentioned that you have a studio.
Yeah.
So does it mean ya kwamba you guys are also now like you do the music production?
Nijibu.
Jibie.
Nijibu.
He's a music producer. Yes, actually, and, hey, yani Mungu venye anafanyanga mambo yake sijui hata.
Uh-huh.
Because we've always been desiring to just have a studio where we can raise artists.
Mm-hmm.
Juu tumeteseka sisi. Hey, tumepitia. So
Mention some of the matesos.
Ianzie tu.
I think the all artists wanaweza relate to unaenda studio and you have this project and you really want to pour your heart out.
Yeah.
Alafu unajua kuna ile time yenye Holy Spirit anaweza ongea hata as you record and anakuzungumzia, anakuambia you need to flow na maybe hata speak in tongues, but ukienda studio nani ako na time yako ya nini, umepewa 20 minutes or very
Yes.
Unaenda ikiwa Inatoka ikiwa mapiano.
My friend, inakuanga trick.
Yeah.
Yani ati wewe wapi?
Hakuna time ya ndimi huko. Maliza, kuna msee anaingia saa
Bana,
Hiyo ndio biashara.
8. Ah, ni aje wewe?
hapa ni I know.
Nenda kuombe kwa hao.
So I think, God yani ametu bless, and we are so humble to even have a studio. He actually learned to be a producer. Juzi juzi too. He actually did our song Anasafisha.
Yes.
So yes,
Ah.
Ah, you're the one who like
he did the song.
Yeah, I'm the one who did that song. Na pia tumefanyia watu. So what we do in our studio is we kind of make it a home. So if you come, tunakusaidia kuandika mziki, tunakusaidia kutengeneza melodies, tunakusaidia
Nice.
unajua unaweza chukua Bible verses na uziimbe, na pia unaweza zichukua na utwist kidogo tu, si lazima ikuwe kwa maana jinsi Mungu aliupenda mpaka mwisho. Kuna vile unaweza itwist pia ikae.
But maintains its original meaning.
So exactly, we are not changing the word. Tuna hivyo hivyo venye iko, but sasa tuna sing the word, but hatu change ati kwa maana jinsi Mungu hakupenda ulimwengu.
Yeah.
We are not changing anything.
Just a little bit of art.
Yeah, just
Someone is giving you, yes, good. Sasa kila mtu ajisort.
Ah, asante. Kumbe ni stress.
It was a struggle, eh?
Yeah, so we help you to write a song, we help you look for melodies, anakusaidia kama kuna mahali umeimba vibaya, anakusaidia.
Yeah.
We do like the whole package plus sasa production.
Yeah, that's a good idea.
Yeah.
That's amazing.
And the fact that ni home setup,
Sim, yeah.
Yeah.
unakuja tu na idea yako.
Hakuna mbio. Yeah.
Hauna stress.
Uko na hopes ya kutoa wimbo sasa.
Yeah,
Yeah.
You have hopes.
simunisaidie. Yeah, because I have been.
Naona they are here for us.
But then we've helped a lot of people. Wanakuja tu na idea, they don't know how they'll put it, sauti iko east and west. Tunawasaidia kuweka vitu together.
Yes.
Yeah, and
Kamiti, I have tried. Ile tu, Kamiti keeps on saying when we sing, wimbo gani ile? So we must praise him in an African way. He keeps on saying, go down. I'm still at how? Go down.
Oi.
Where am I going to? Ati hapana, maintain sauti yako. I go down.
Alto, alto, alto.
I will have to understand that.
And Malin wanasema I've been following them on TikTok and wow, this pure talent, more grace to Wapendwa Muziki. And then we have Tabitha Mwongela ambaye anasema Tabs kutoka Nakuru, praise God, mvumilivu hula mbivu, wako sawa, may God increase them from one glory to another in the name of our Lord Jesus Christ of
Asante sana. Amen. Amen.
Amen.
Nazareth. Anasema amen. And then we have Omaturi Vincent ambaye anasema good morning, Mukuru kwa Jegari, tuko tuned.
Good morning. Asante sana. Niko na mmoja mwenye anasema anaitwa Festo akiwa Taita. Show iko juu, wapendwa muziki wana voice tamu sana.
Yeah.
Hizo vocals.
You.
Yeah.
Then niko na mwingine mwenye anasema hi Team Raushwa.
Thank you.
Hello to you.
I'm Nandi from Malindi, wako na sauti nzuri sana. God awainue wapelekwe viwango vingine.
There you go.
Amen.
Then kuna mwingine mwenye anaendelea hapa akisema morning Kamiti and Nell.
Good morning.
I love those vocalists. Wako sawa sana.
Yeah.
Nasema wabarikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Thank you.
Amina.
Amen. Amen.
Ni Moses, son of encouragement from Eldoret.
There you go.
Wow.
Now,
Yes.
Wow.
wakati ambapo tumekuwa na waimbaji kwenye studio ama kama vile ambavyo tumetembea hapa, utapata kwamba maswali mengi ambayo yanaingia ni mtu ambaye anasema ya kwamba najua kwamba nimeitwa na nimepewa kipaji cha kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu, lakini I'm feeling so frustrated.
Yeah.
I try to do this, it's not working. I try to look for financial whatever, it is not going through.
Yeah.
And so I'm feeling like ni kama hata sikuitwa. Na mtu huwa kuna mtu ambaye anakuanga na ile notion ya kwamba eti kwa sababu ameona Wapendwa Muziki sasa wamefika na mahali wamejulikana na kibali ndio hicho, anaona kama you have never had low moments.
Yes.
Probably financially, sometimes you feel you are just low. Hebu take us through, have you ever found yourself where sometimes you are like, okay, I know, but sasa ni nini?
You're
Do you have such moments or have you ever had such moments?
Definitely. Kwanza tukianza it was very very hard. Kwanza sisi tulitegemea binadamu sana. And we actually learned the hard way, and God alitufunza zile za, you know what, mimi ndio kusema hakuna kutegemea binadamu.
Ah.
Yeah.
Because we tulitegemea binadamu, we faced a lot of rejection at some point. Hata like I'm telling you, like we're telling you guys, tukienda hata studio, there are times that we used to feel, ai, hawa watu producers ni kama hatuelewi, DJs hawatuelewi, they want us to sing a certain way, to sing a certain kind of music. Una feel, ah, kwani nimeitwa kweli? A time ilifika where tukaanza hata kuuza ngwashes.
Haya.
Yani sisi ni wasanii, tumeng'ang'ana tu kuuza, tumeng'ang'ana kuuza kahawa. I'm not saying it's a bad job, but at that moment when ni msanii unaweza kujiuliza, okay God, why?
Yeah.
Like I'm supposed to be in the studio making music, mbona umeniweka kwa such a position? So it was a time where we were almost even giving up, like hatuna do, tumekonda, tumeisha, hadi tunaambiwa tunafaa tunone ndio tufanyie video. There's someone who told us that. Yes, walikuwa They were telling us that, you know, amkai like, amkai superstars, amkai vizuri.
Hatukai vizuri kwa video, lazima tunone kwanza. But me haikuni affect kwa sababu mimi but yeye kidogo.
So much. Yani, you can imagine that rejection. Unaanza unajaribu kung'ang'ana kupanda huko juu. So for us, we've gone through those low moments, but one thing's for sure, God always gives you strength.
Yeah.
And as long as amekuita, he will make sure amekupeleka hadi mahali unafaa kwenda. So, yeah.
Yeah, true.
Mm.
Na kukubali wito.
So those moments have been there.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Okay.
So si watupe kibao moja alafu turudi.
Wow.
Feedback zinakuja.
Yeah, zinaingia hapa. Kuna watu ambao wanazungumza wakisema ya kwamba wanahisi kubarikiwa sana. So mtatupea wimbo mwingine and then we'll be coming back in a short while, ama hata kabla tuweze labda kuingia, sijui mwelekezi kule studioni aweze kutupa kibao and then as we come tuje na wapendwa.
Phew.
You good? Okay, naelezwa kwamba tuko sawa. Kwa hiyo wapendwa muziki, the floor is yours.
Yes. The floor is yours.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Bwana wa majeshi ni wewe, kimbilio langu ni wewe, mfalme wa amani ni wewe Bwana, unastahili wewe. Kiongozi wangu ni wewe, mlinzi wangu ni wewe, faraja yangu ni wewe,
Bwana,
unastahili we, unastahili Bwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we,
unastahili we, unastahili Bwana, unastahili Bwana. Ni nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa,
Hakuna kama wewe, wewe, wewe. Unastahili kuabudiwa, unastahili we.
haijawa rahisi
Kufika hapa ni mkono wa Mungu, umetubeba, haijawa rahisi kufika hapa leo, ni mkono wa Mungu umetubeba, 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 ni mkono wa Mungu umetubeba, umetubeba Baba, umetubeba, ni mkono wa Mungu umetubeba. Mshukuru Bwana ni mwema,
fadhili zake za milele,
mshukuru Bwana ni mwema,
fadhili zake za milele,
mshukuru Bwana ni mwema, oh, mshukuru Bwana ni mwema.
fadhili zake za milele, zake za milele.
Na kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, Jawa na neema na rehema tele, na kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Na kama si kwa uwepo wako ningekuwa wapi mimi? Kama si kwa faraja zako ningekuwa wapi mimi? Kama si kwa upendo wako ningekuwa wapi mimi? Kama si kwa ulinzi wako ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele, umejawa na neema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele, Bwana. Amen. Hallelujah. Hakuna kama wewe Bwana,
Hakuna Bwana,
hakuna wa kufanana na wewe, wewe,
hakuna wa kufanana nawe,
hakuna wa kulingana na wewe Bwana,
hakuna wa kufanana, ona, hakuna wa kufanana na Bwana.
hakuna wa kufanana na wewe.
Oh, akisema ndio, hakuna wa kupinga,
Oh, oh. Hakuna wa kufanana nawe.
hakuna wa kufanana na Bwana.
Hakuna wa kufanana na wewe.
Oh, hakuna, hakuna, hakuna,
Hakuna wa kufanana nawe. Ndiyo yako, ndiyo, ndiyo ya kweli wewe.
hakuna wa kufanana nawe,
Ukiweka muhuri umeweka kweli Bwana.
hakuna wa kufanana nawe,
Baraka zako hazinaga majuto Bwana, wewe Bwana.
hakuna wa kufanana nawe,
Ukishika mkono umeshika kweli Bwana, wewe Bwana.
hakuna wa kufanana nawe.
Na wewe unaweza, wewe unaweza, wewe Bwana, wewe Bwana, hakuna wa
Wewe unaweza, wewe unaweza, hakuna wa kufanana nawe.
wewe, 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 wewe,
Oh Bwana, wewe unaweza, wewe unaweza.
Bwana, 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 na hakuna wa kufanana nawe. Thank you, Jesus.
There you go with Wapendwa Muziki, mpenzi mtazamaji, wakati ambapo unaendelea kutazama kipindi hiki ambacho kinakujia moja kwa moja kupitia runinga ambayo unaipenda tu, runinga ya MBC, and of course Raushwa is the show on air.
Yes. No. MBCI. Yes.
Na leo tunafanya extension kidogo, maanake kama unavyokumbuka ni kwamba tumeanza kwa kuchelewa kidogo mazungumzo haya, na ni mazungumzo ambayo ni ya baraka sana, na pia kwa njia moja au nyingine kuweza ama kukuwezesha wewe kuweza kujua safari ya wageni ambao tuko nao studioni, na sio wengine bali ni Wapendwa Muziki.
Naam. Wapendwa Muziki.
Phyllis Wagoi anasema kwamba wow, next time ukiwa Nairobi nijulishe.
Yeah.
Unasema nabarikiwa sana, these people are blessed indeed, their voices are well balanced.
Amen.
As a couple I must say you are blessed 100%.
Amen.
Yes.
Ndivyo anavyosema hapa.
Thank you.
Asante sana. Niko na Kemboi mwenye anasema hello. Tuned in from Kerio Valley.
Hello.
Love the voices of the two.
Asante sana.
Thank you.
Kerigaki unasema wow, nice voices, they keep on inspiring me. May God increase them, ndivyo unavyosema. Asante sana kwa ujumbe wako.
Asante sana. Niko na Sheri kutoka Eastleigh anasema, "Hi Kamiti and Nell.
Hello.
That couple wako blessed, ukweli usemwe. Wanaimba like angels mwanzo hiyo worship."
Aha.
Asante sana.
And then we have Princess Nora Chao, unasema kila kazi njema Mungu huanzisha, yeye mwenyewe anaikamilisha. Unasema ya kwamba beautiful voices. Asante sana, thank you so much.
Thank you very much.
Naam.
Marceline Minza kutoka Kisumu City anasema, "Praise God, loved ones.
Masalan, yeah. Amen.
Wow. Kazi nzuri sana. Wow, nimejifunza kitu hapa. As for me and my house, we will serve the Lord. It's so sweet.
Asante. Yeah.
Kamiti, my regards to the young couple."
Asante sana Marceline Minza kutoka kule Kisumu City. Mamake Regan unasema in, and then we have Ann Barton Singer unasema watching kutoka kule Narumoru.
Asante sana. Niko na moja mwenye anafuatanisha na swali, anasema, "Good morning, Team Raushwa.
Good morning to you.
Winfred and this oh, okay, anaitwa Winfred, anasema the couple has really blessed my heart. Inawezekanaje? Do they mentor people in songs?"
There you go.
Yes.
Yeah, that's basically even why we have the studio in the house, so that we may, actually we get a lot of requests.
Okay.
Oh, nataka kuimba, sijui nianzie wapi. So we do, yes, to answer the question, we do mentor people in terms of music, how to start, what not to do, what we did and failed, what you should not focus on, a lot of things.
Yes.
Yeah, so yes, we do. We are having her as a vocal trainer and having, yeah.
Oh, vocal trainer.
Yes.
Nice.
So,
Yes, so we do work with artists. So kama uko hapo, maybe you can reach us to our social media platforms kama you want to record maybe ama unashindwa how to start. God, I mean, okay, we're just grateful for the little knowledge that we have. So tunaweza kusaidia mahali
yeah.
Okay.
tunaweza.
Yeah.
We can start from somewhere.
Hii story ya vocals huwa inaingia, as in what does it entail in a nutshell?
It entails the vocal control, kuna, the quality of your voice, kuna the projection. There's a lot that you need to learn in terms of vocals. Confidence, mambo ya kushika mic, leading. But it's a lot, a lot, a lot.
Yeah.
We even train how to worship, if I can put it like that.
How to control.
Yeah.
Ah.
You can be a very good worshipper, but there's some few things kama haujui, kama kuna vitu ukineglect, utastukia una perform. So we guide people
Yes.
Yeah.
on how to even lead in church.
Okay.
Yes.
Because it's a thin line. Like there are things that you don't do alafu unajipata wewe tu ulikuwa una perform place fulani.
Exactly. Na umeenda na watu wako like, ah, maliza.
Yeah. Wanakuangalia tu.
Yeah.
Unamaliza saa ngapi? And now hii nataka kuulizia Kamiti.
Okay.
Hii yenye watu wanasemanga niko na alto, niko na bass, ni gani tena, vibrato?
Okay.
Unakumbuka vibrato ile ya soprano hizo.
Soprano nini tena
How do you help someone classify, know what exactly they can sing?
to know their whatever.
I think hata mtu akiongea tu hivi utajua tu sauti yake ni gani.
Yeah.
From that the first note that they will sing utajua huyu anaimbanga maybe ni yeye ni alto ama yeye ni sop. From vile ataimba, yes. So yeah, I think when we work with you, tunakusikiza kwanza, tunasikia how you're singing, then we were able to know, okay, huyu ako na a strong voice,
All right.
Yeah.
maybe we can help him or her through this and this. Maybe huyu anaweza hit zile manoti za juu. So it's very easy.
Yes.
Yeah.
Kama saizi naweza tujua sauti yako ni gani by ukiimba tu one thing tutajua tu your voice.
Okay.
Yeah.
Naeleza kwamba mtatumia mic moja kwa sababu ama tunafikiria kwamba tunapata
Okay.
Ah,
usaidizi wa
Okay.
all right.
nyingine ambayo itaweza kupatikana. Nasikia kwa yeah. That one is the one that we have issue with wakati ambapo tuna
Bas. And can I be trained to get into a certain voice?
Can you?
Can I be trained to get into a certain voice?
It is better if your uniqueness imekuwa brought.
Exactly.
yeah.
Oh.
Now, let's talk about something that we call pride. And of course, as you know, is that pride comes before a fall.
A fall.
Fall.
And sometimes unapata kwamba mtu wakati ambapo anaanza, ameanza akiwa mnyenyekevu sana na ni mtu mzuri sana na anampenda Mungu, lakini wakati ambapo mtu amefika mahali na and people have started accepting what you do and now you are being recognized, unaenda mahali and people are like, "Oh, wapendwa mziki, yeah," mpaka viti nini, unaona, and then kakitu kanaanza kuingia, kanakwambia bazoo, you know?
Aha. Aha. Baba yao.
Unaambiwa.
Yeah. So, how do you deal with that? Because also that is something else that has really brought people down. Pale ambapo unafika sasa unajiona ya kwamba Nikifika hapa, you should see me this way.
Yeah.
Sometimes maybe you get an invitation kwa kanisa fulani and then unaiendea, labda kama wako kwenye nini, unaangalia, unaona, ah, kanisa ya mabati mimi sioni kama, like, how have you been able to overcome that spirit of pride, because it has really made so
Wow.
Many of them fall.
great men to fall?
Yeah.
Yes.
I think for us, we normally engage the Holy Spirit sana to guide when to say no and when to not to be proud.
Yeah, I think we are having an issue with one of the mics.
Yeah.
I really love to know which one, so that so wakatumia moja ile.
All right. Sawa.
Okay, there you go.
Okay. So like I was saying, we normally like to engage the Holy Spirit in every decision we want to make. Kwa sababu kuna wakati unaweza fanya kitu na ionekane ni kama ni pride, lakini kusema tu kweli ni kitu ambayo ungefanya ingekuumiza ama ingekuweka in an uncomfortable situation.
Mm-hmm. Yeah.
So we normally just like to ask God to give us wisdom on what to do, when to say no, when to say hatuko comfortable with that, na isikae ni kama ni pride. Kwa sababu at times I think, sasa mimi naongea kama msanii.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At times unapata as artists tunakuwa mistaken to be proud, but really hiyo kitu unaniitisha ni kitu ambayo mimi inaniumiza. So nikisema no inakaa ni kama ni pride. Tuseme sasa tuambiwe kuna mtu anataka twende Mombasa na hajui tutaenda aje, hatujui tutalala aje, nini, na hajui maybe hata leo hii mwezi hatuna rent ya hii mwezi. So nikisema sitaweza itakaa ni kama ni pride.
Pendo muziki siku hizi wanaringa.
Yeah. So it's just asking the Holy Spirit pia atusaidie kujua. Kuna ingine pia unaweza itwa na utaambiwa kitu, lakini huko uendako kama kuna siku tulienda Eldoret na tukuwa na namna na tulitoka na karibu ilikuwa 45,000 tulichangiwa kwa church, tuliimba, watu wakaguswa, tukatoa story yetu.
Mm-hmm.
So really just to ask the Holy Spirit, what should I do in this scenario?
Yeah.
Should I say no? Should I ignore that? What do I do?
Mm-hmm.
Na Holy Spirit wana to guide.
And you can never go wrong when you listen to him.
Yeah, you can never, kwa sababu ukienda na ufahamu wako utabebwa vibaya definitely.
Mm-hmm.
Utaambiwa, ameanza kiburi, acha tuone mahali anaenda.
Yeah.
Yeah.
Okay. Yes, please.
One of the things huwa inafanya pia watu wanakuwa na hiyo, wanajijaza, wanasema nimefika and everything, is forgetting where God amewatoa.
Yeah.
Hiyo ni spirit I think watu tunaikemea on a daily. God alianza na wewe, akakusaidia through that whole journey, ukapitia challenges na akakuwapo na wewe akakusaidia. And then mali ukifika sasa unapata mafans and everything, unaanza kuona ni kama ilikuwa with your own power and you know.
Mm-hmm. Yes.
So one of the things I feel like people need to really shun from, like wakeme that spirit, because it's all over. Kwanza kwa entertainment unapata, ukifika huko juu, ukipata tu hivi sifa kidogo, unaanza kusahau mahali Mungu amekutoa.
Mm-hmm.
Because as we remind ourselves daily that by the way, unajua tulianzia chini sana.
Yeah.
Do you know hatuko tunakaa hivi?
Uh-huh.
Do you know what we have right now, we don't even deserve it. The moment umejieka zile za I'm not even deserving of what I have, hautakuwa hata na hiyo pride at all.
Yeah.
You will kneel down before God every day na umwambie God, enyewe hii kitu niko na, asanti.
Mm-hmm. Thank you very much.
Yes, you will see it's all God.
Yeah.
Mm. And in terms of mentorship, do you have someone who has mentored you to be who you are right now?
Wow. How have you asked my question now? That's the question that yeah, that's the question I wanted to ask.
Are you thinking like me?
Okay.
Hi.
Yeah, mentorship.
We have been blessed. My parents are ministers. My mom is a reverend, my dad is a pastor.
Oh.
Ah.
Uh-huh.
So tumebarikiwa kwa hiyo, kwa sababu wao wanatuongelesha hapa na pale. Mesho hii itachoma, fanyeni hivi nini nini. Then of course pia we have a lot of friends ambao they care about our ministry and they normally talk to us.
Mm-hmm.
Wengine hata si wa Kenya, wanatupigia wanatuambia, hey, I really love your music. Could you guys work on this? Could you guys consider this? So of course hawatuambii change this ama nita unsubscribe. But they kind of talk to us, and some of them wame grow into becoming now our mentors. Tumetengeneza bond.
Mm-hmm.
So yes, we do have people that we are accountable to.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Let's talk about collabos. Have you done any collabo? If yes, with who? If no, why?
And when?
We hii tutapigwa mawe. Lakini so kuna collab ya kwanza tulifanya na DJ anaitwa DJ Riz.
Okay.
Uh-huh.
Kuna ingine tumefanya na DJ anaitwa DJ Labs.
Ah, Lebs.
Yeah.
Tulikuwa naye kwa Meet the HR.
Ah, all right.
Thanks to David King, mahali ulipo, how are you?
Yeah.
Na kuna ingine tumefanya na, so let me explain. Before Mr. Seed afanye ile kitu, we did a song with his wife.
Okay.
So his wife bado ako hii side yetu, so we did a song with her na itatoka very soon.
Okay.
Yeah, so Mr. Seed, mahali ulipo, ulichoma, rudi huku, rudi huku jamani. Yeah, but yeah, so those are the collabos so far we've done.
Yeah.
And yeah, many more to come.
Okay.
Okay. If someone was to approach you and say that I want to do a collab with you guys, what are the things that you consider before you say yes or no?
Yeah.
Ama bora na hit hizo keys ka kitu ingine, we good to go.
Okay, we're not trying to be too spiritual, honestly, but sisi, anyone that comes in our life, God huwa anawaleta. Na anyone that walks out pia, ama anything that doesn't work out, tunasemanga tu ni Mungu.
Yes.
So, hatutasema ati we have this and this, you need to be this and this, na tufanye collabo. Sisi, when the time is right, like God huwa anafanya tu vitu zina work out. Like if you're supposed to do a song with you, kuna tu a way tu tuta connect.
Mm-hmm.
First of all, we love, the friendship pia is very important. We need to at least know each other, hata to connect, tupige story, tuweze hata cheka, even before tufikirie mambo hata kufanya song, we need to at least have that rapport and everything.
Akajani somehow.
Yes, and definitely ikifika kwa sasa kufanya song, inakuanga even tricky. Like kama tu spirit zetu hazijaingiana, yani we will not even but it has happened so many times.
Sahau hiyo story.
Wapata watu wametu kujia wanataka tufanye song, but somehow some way vitu sijui zinaendaenda aje, hiyo story inaisha.
Kuna yeah. Mazigzag zenye hazieleweki.
Inakuonyesha tu.
Yes. So no,
Yeah, oh, Juu hata like there's a song we've done inaitwa Anasafisha, and so far it's our biggest song.
Ehe.
But before we did it, we were supposed to do the same song with a very big artist in Tanzania.
Yeah.
Okay.
Na tukaanza mipango, lakini kuna mvutano, kuna mvutano, hey, mambo mingi. So that is a clear indication that if things are not to work out, God, there's a way God just protects us from things.
True.
So tunaweza anza hata hiyo, tunaweza anza hata communication nini nini, but kama Mungu hataki, mambo itaanza tu kuwa mingi mingi, sijui visa, sijui nini, na haita happen.
Mm-hmm. Mm-hmm. True.
Yeah.
And now, social media can be a very hard place. Now, for you guys, how do you deal with negative and positive criticism?
Yeah.
Kuna wakati watu wameingilia bibi yangu sana wakisema vile amekonda na vibaya, na mimi ilini affect kind of, but yeye haikuwa mu affect.
Uh-huh.
So tuambie ulideal aje nayo.
Oh my goodness. Me, one thing I can say is, and this is one thing that encourages me daily.
Yes. All right.
Shetani anapenda kufight greatness sana.
Mm-hmm.
Akiona kuna greatness mahali, he will make sure he comes and throws things
Ameizima.
Yeah.
ndio uishe.
Mm-hmm.
So me, I encourage myself every day. Najiambia, do you know you're great? Do you know you are a powerful woman? Do you know you're beautiful? Do you know you're confident? And the devil doesn't want you to go out there because anajua the things that you will do.
Yes. Yeah.
So me uji remind daily, and even us, even in our ministry, ni nataka kucheka. So that is one thing that we remind ourselves daily. Hata tukirushiwa jimawe, ni sawa tu, because tuwezi rushiwa kama we have nothing.
Eh. Mm-hmm.
Hata huwezi hata mti unarushanga nini kwa mti ya maembe ndio exactly.
Kwenye kuna matunda pale. Naam.
So that is one thing that people need to also know, that you are great. That is where the enemy is fighting you. So make sure ume stand up, ume rise even more and harder.
Yes.
Yes. Be encouraged kabisa.
Okay.
It doesn't matter vitu do you mean nimeambiwa by the vitu mingi apart from the kukonda, sijui oh we are not even meant to be, sijui mara oh I need to be
All right. Hey.
Oe.
Ah.
can I be a second wife, sijui siwezi pata mtoto, mtoto atakaa wapi ukipata, like lots of like ugly things.
Hey. Yeah.
So me na imagine, if I let those things get to me, naweza hata jiua, commit suicide.
Yeah.
Exactly.
So ili najiremind that, you know what, mbona ni mimi, why me at this certain season?
True. Mm-hmm. Yeah.
So najiambia no, I will continue pushing, especially kwanza kwa ministry, the enemy wants to make sure imeisha.
Mm-hmm.
Anything to do with God, anataka ku make sure amekumaliza. So najiambia, oh, ni wewe.
Yeah.
Kwanza namuoneanga sana, namuoneanga tu hivi. Oh, ninakuona shetani, so I will fight you.
18. Yeah.
Yes.
Yes.
Wow. Let's talk about management in terms of kwa mziki, kwa uimbaji, hata katika ministry.
Good.
Unasikia kwamba kuna wakati tume, yeah, it's not bad. Unasikia talk to my manager. Do you have a manager or you manage yourselves, guys? And who manages who anyway?
We are our own, we are on our own, just God by our side.
Uh-huh.
But kuna some few deals zikitokea, tuna involve manager kidogo.
Uh-huh.
Deals. But kama ni ministry nini nini, hapo tuna sisi wenyewe tunaongea.
Hiyo ni yenyu.
Juu manager anaweza ongelesha bishop wa wenyewe vibaya huko, upate laana, haiwezekani.
Yeah, usikie we. Yeah.
So We deal on our own, but kama ni deal fulani, maybe kuna kitu tunafaa kuinfluence ama nini, so tuna involve manager.
Yeah.
Oh.
Tusitumiwe vibaya.
Yeah.
Huku ni town.
Yeah.
Ni town.
And maybe kuna mtu nimeona hata kuna mtu ambaye alikuwa ameuliza hilo swali hapa, nikaona kana kwamba amesoma mawazo.
Yes. Mm-hmm.
Akauliza, what is the vision of your ministry?
Wow, our vision is, will sound unrealistic to some people, but our vision is to change Kenya into a worshiping nation.
Wow.
Amen.
And our small, small to goals, sasa ndo tumeanza, tuna pick people, tunaongea na wao. Kuna a lot of artists walikuja hapa na yo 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 yo, tukamwambia tulia tulia, jaribu hii, jaribu hii na ikawaka.
Yeah, zigzag yo. Yeah. Yeah.
Yeah.
So we just try to, and we thank God that it's working for us, so it's easy to tell people. Kwambia unaona hizo views, ukifanya hivi utapata.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
So kwa sababu ingekuwa hatujafika mahali pia ukiambia mtu anasema mnataka hivi ndo nianguke kama nyinyi. So at least Mungu ametusaidia na tunaomba endelee kutuinua, ndo tukishika vijana wadogo na tuwaambie hii ndo njia.
Mm.
Eh.
Bila maombi iwezekani, bila hii iwezekani, at least wasikize.
Mm.
Yeah.
So that's our big vision. That to small, small goals that we are trying to do right now is to pick people, train them, mentor them.
Mm.
My brother can sing.
Mm-hmm.
We mentored him. My sister can sing.
Yeah.
We've mentored some few other people around
Ah.
Okay.
our circle.
Mm-hmm.
Yeah.
So that's what we are doing right now and showing them this is what we are doing, but they don't think it's wash, wash ama nini. The reason why we have this is because of God.
Mm-hmm.
Mm.
Yes.
Yeah, yeah.
All right. And between praise and worship, which one have you manifested so much inside?
I think both.
Okay, it's a balance of both.
Honestly, yeah, it's a balance, yeah, 'cause kuna time unaweza pata tuna feel, hey, we need to praise, kwa time pia roho naye anashuka kabisa, hey, worship, so yeah, we balance.
All right.
Yeah.
Sawa sawa.
Now, nataka mtupe kibao kingine hapa, alafu
Yeah.
Okay.
tukirudi hapa nafikiri kwamba itakuwa ni wakati wa kuanza kujitayarisha. Hakuna? Iko.
Iko
Ndivyo
kwa wingi.
mambo yalivyo, tukiwa na wapendwa muziki hapa studioni, mpenzi mtazamaji, studioni nje, wakati ambapo tunazidi kuangalia angalia pia na kuzungumza na wao, and I know as a young person you are learning a lot as far as music is concerned.
Yes. Eh. This concern.
Kuna mambo mengi sana ambayo ya kuiangalia, si kuimba tu, lazima pia uhusiano wako na Mungu matters 100%. Usio kwamba wewe ni mtu ambaye unakwenda kule na compromise compromise and then you come and then you do all these manner of things. Amesema hivi, kuna vitu vingine ambavyo usipovifanya you will find yourself performing badala ya worshiping. Kwa hiyo lazima uweze kujua utajiweka wapi na ni jinsi ambavyo utaweza kujiweka wewe kama mwanadamu, so that you make sure even as you minister the Holy Spirit anaweza kudhihirika waziwazi katika uimbaji wako. Kwa hiyo watatupa kibao and then tukirudi hapa itakuwa ni wakati wa kuanza kufungasha fungasha, na ni kama sijui tuta nini, lakini tutajua tukirudi. Don't go too far.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. Uko tayari? Ninachotaka ni wewe. Nachotaka ni wewe, wewe tu. Nachotaka ni wewe, wewe tu. Haja ya moyo wangu, Yesu tu. Haja ya moyo wangu, Yesu tu. Nachotaka ni wewe, wewe tu. Ninachotaka ni wewe, wewe tu. Haja ya moyo wangu, Yesu tu. Haja ya moyo wangu, Yesu tu. Ukitembea na mimi sina wasiwasi. Unaponiongoza Baba sina wasiwasi. Ukiwa kwa huduma yangu sina wasiwasi. Ukiwa kwa familia yangu sina wasiwasi. Ukiwa kwa watoto sina wasiwasi. Ukiwa kwa maisha yangu sina wasiwasi. Oh, destiny, destiny,
Destiny yangu iko kwako. Destiny, destiny, destiny yangu iko kwako. Destiny, destiny,
Destiny yangu iko kwako. Destiny we destiny. Ah. Ndio, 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 ndio. Japo kunavyo vikingi, minajua uniwachi, no, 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 no. Ndio, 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 ndio. Japo kunavyo vikingi, minajua uniwachi, no, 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 no. Ah, ah.
Bila kugunduliwa, ukanitenga, ukaniteua. Wewe Bwana ulinipenda kabla kuzaliwa, kabla kugunduliwa, ukanitenga, ukaniteua. Wewe
Destiny,
destiny, destiny yangu iko kwako. Destiny, destiny, destiny yangu iko kwako. Destiny, destiny, destiny yangu iko kwako.
Destiny we Bwana,
Destiny. Wanadamu wamenionyesha mambo, wanadamu wamenionyesha mengi. Ukifanya atakavyo yeye, wewe sasa ni rafiki. Ukimpinga kidogo ushakuwa adui mara moja sana.
Yeah.
Anaweza muka na mguu mbaya, aseme hajisikii na wewe, ama awe na mood mbaya, aseme leo hataki kukuona. Ukimpigia simu anasema yuko busy, busy, hatapiga kesho atasema yuko busy. Lakini wewe Baba, wewe Baba si mwanadamu. Wewe Baba, wewe Baba si mwanadamu. Fadhili zako za milele, wewe si mwanadamu.
Ukipenda unapenda kweli, wewe si mwanadamu. Unaitwa Jehova Jireh,
wewe si mwanadamu.
Unaitwa Alfa na Omega,
wewe si mwanadamu. Kibariki wabariki kweli,
wewe si mwanadamu.
Ukipenda unapenda, wewe si mwanadamu.
Ausikizi kelele za TikTok,
wewe si mwanadamu.
Destiny, destiny, destiny yangu iko kwako.
Destiny, destiny, destiny yangu iko kwako. Destiny, destiny, destiny yangu iko kwako. Oh Bwana, nakutegemea Bwana. Oh, tembea nami Yesu, tembea nami Baba, nishike mkono Baba, niko salama Baba, salama, niko salama, niko salama, niko salama na wewe Yesu,
niko Ukitembea na mimi sina wasiwasi,
niko salama.
Unaponiongoza Baba sina wasiwasi,
Niko salama, ukitembea na mimi sina wasiwasi,
niko salama.
Ukiwa mbele sina wasiwasi, Baba.
niko Salama.
Wapendwa mziki mpenzi mtazamaji, Mungu asikizi kelele za TikTok. Yeye kwa sababu ni Mungu, na kile ambacho amepania kufanya katika maisha yako atakifanya tu.
Atakifanya.
Manake tunaishi wakati ambapo kuna kelele nyingi tu.
Yes.
Na unapata watu wengi pia wamebebwa na hizi kelele. Unapata mtu ulianza vizuri sana, lakini kwa sababu ya kelele kupelekwa upande huu upande huu mwingine, and people wanting to give you an identity.
Yes.
And the problem is, kama vile tulikuwa tunasema jana na juzi ya kwamba the moment you forget who you are, any identity will fit you.
That's it. You lose yourself. Anything.
So anyone will come and tell you, Laura, by the way, you are this.
You'll fall for anything and everything.
And then you are like, okay, yeah. But When you know your true identity in Christ Jesus, the devil fears you.
Ni sawa. Christ. Ah, that's enough. Hata wezi yumba yumba.
I'm telling you.
Umesikia huyu anasema ati mtu anaamka leo hana mood zako, hana seka.
Yeah. Yeah. Niko busy.
Mungu hayuko hivyo.
Niko busy. Niko busy.
Ni wewe ndo uamue ukuje kwa his side
Yeah. Yeah.
Yes.
na mtembe na Mungu rather than falling for everything.
Oh yes. Exactly. Na unajua kwa kufanya hivyo pia kuna mambo mengi sana ambayo yanaonekana kama ni mazuri katika macho ya mwanadamu, lakini kule mbele maangamizi. Kwa hiyo hayo mambo unajinyima, watu wanasema kwamba cheki ufala, cheki you mashamba huyu.
Ooh. Eh.
But kule mwisho mwisho ndivyo wanakuja wanajua kwamba kumbe this dude knew what he was doing all along.
There was a reason behind it.
So we thank the Lord for Wapendwa Muziki and also serving the Lord with that revelation ya kwamba you're not just singing because you have beautiful voices, you're singing because he deserves all our praises.
Yeah. No.
And the moment we started from there, let me tell you, hata yeye shetani anajuanga, umsee manzi anyoa ashajigundua.
Amen. Wacha nitoke hapa, hapa ni kunoma.
Exactly, maanake pia kuna watu ambao wanafikiria kwamba kuwa na sauti nzuri tu ndiko tu, that's the only qualification.
That's everything. There is more to it.
Una compromise sana kule kule, lakini as long as naweza nikapiga ile kia juu niko sawa.
Hiyo ndo unaenda nayo.
Kuna vile ambavyo unatembea na Mungu and from one glory to another, anakupandisha katika viwango.
You keep on rising. Yes.
Sasa kuna mtu hapa ambaye anasema, oh, Kamiti, mbona hamukuanza mapema?
Eh?
Si tulikwambia venye kulienda.
Oi, oi.
Anasema kipindi ni kizuri hiki. And then pia namuona Maureen Koech, good morning, nabarikiwa na this team nikiwa Gigiri, Nairobi. Melody Juma, asante. Unasema kitu hapo ati may God keep and protect you.
Yes.
Na anasema kwamba ujumbe kwa waimbaji wakubwa, please mtushike mkono. Waimbaji wa nyimbo za Injili wengi hawapendani, ndivyo wanavyosema. Upendo wetu mwingi ni, alafu kuuliza likiwa swali, sijui tunataka kusemaje.
Ah, all right.
Haya, twende.
Niko na mne mwenye anasema, hello Kamiti and Nell.
Hello to you.
I love the passion with the young couple. Just a concern.
Yeah.
Yenye tulishajibu.
Exactly.
Walituuliza mental.
Lia Zika Dhaya unasema good morning Raushwa, blessed voice, may God bless that couple. Thank you.
Yes.
And then we have Phyllis Wagoi unasema can I get their contacts please?
Eh.
Maybe kabla ya kuondoka hapa tutuambie ukitaka kuwapata tutawapata kwa njia gani.
True. Yes.
Na naambia kwamba tuko na chini ya dakika 10.
10. Aya, niko na mne mwenye anasema good morning. Ni Faith kutoka Ruaka.
Good morning.
Wow, it's a blessing. Wamebarikiwa wapendwa hao.
Yes.
Mungu na awanemeshe zaidi. Blessed day.
Yes.
Asante. Nikiendelea niko na Paris kutoka Taveta anasema wapendwa muziki mmenibariki sana.
Paris.
May God bless them.
Amen.
Then
Amen.
Amen. Thank you.
nikiendelea niko na Agi kutoka Kilifi anasema hi Kamiti and Nell.
Hi to you.
I like those guys. They inspire me so much and I like the song Anasafisha and the voice.
Wow.
Keep going guys.
Thank you. Thank you.
Asante sana. Thank you.
Then niko na Nelly kutoka Homa Bay.
Thank you.
Anasema morning team, nawapenda sana na nimeenjoy show ya leo.
Good morning. Asante.
Then nikiendelea niko na Mam Chantel anasema wow, the spirit is already overflowing and changing life.
Yeah.
Amen.
Wabarikiwe
Amen.
Asante sana.
sana.
Thank you. God bless you.
Amen. Amen.
Niko na Fei kutoka Nanyuki anasema morning, wako poa sana, waendelee vivyo hivyo.
Good morning. Naam.
Amen.
Paris Marura anasema wow, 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 wow.
Paris. Wow.
They sing very well.
Yes.
Asante sana. Then niko na Shelgi mwenye anasema na watch from Ruiru.
Kutoka Ruiru, asante sana. Yes.
Mwingine anaendelea hapa akisema Mungu awabariki sana, mnaimba poa sana, you have really blessed me.
Aha.
Amen.
Ah, sawa sawa.
Amen.
Anasema a true definition of God at work.
Yes.
Thank you very much.
Amen.
Then niko na mwingine mwenye anasema hi team.
Hi.
Indeed, ni Wapendwa Muziki.
Muziki. Yes.
Nikimaliza na huyu anasema sawa sawa. Oh, huyu anasema anaitwa Nora from Nairobi. Anauliza kama anaweza saidiwa na vocals. Ndio tuko na vocalist hapa. So watatupia namba na utajua venye utawa reach out.
Exactly. And nafikiri kwamba kwa sababu ya muda hapo ndipo nitakuja. Kwa mtu ambaye angetaka kuzungumza nanyi, mtapatikana kwa njia gani?
Yes.
So you guys can check us out on Instagram. Utapata namba zetu zote ziko hapo.
Okay.
Yeah, and yeah, hivyo ndo tunapatikana. Just text us, DM us na tutaongea.
Okay. Ah.
So the name is Wapendwa Muziki. Yeah.
Okay.
All right. Na sasa kuna huyo mwenye ametaja story za vocals.
Vocals.
Yes, definitely. We actually have vocal classes, which we inakwanga Tao, Nairobi town.
All right.
We are yet to resume, but we are resuming very, very soon.
Nice.
So just DM us. Tutakuweka kwa group because there's a WhatsApp group. Tutakuweka ndani na tutakwambia every detail there.
Yeah.
Good.
The reason why tumekawia kuresume is because we are celebrating our second marriage anniversary
Okay.
All right.
on the 4th of March, which is next week Saturday.
Yes.
So guys can come, tujibambe pamoja, tusherehekee, Yeah.
Yeah. Ah, good.
Yes, and charges ni 1,000 shillings only.
Nice. All right.
Yeah.
Yes.
All right. So second anniversary.
Yeah.
Ah.
Yes, wedding anniversary.
If someone was to ask you kwa jina moja peke yake, kwa neno moja, to define marriage kwa neno moja.
Hey.
Na upewe 5 seconds kazi nataka kukupea. 1.
Compromising.
Oh.
Sacrifice.
Look.
The look on your face is very serious.
There you go.
Umefanya nini?
Now, what will be your parting shot as far as Wapendwa Muziki mko concerned? Looking at that camera right there, speaking to our dear viewer.
Which one? The middle one.
That one, yes.
Okay, so we are so honored to, you guys for having us.
Yeah.
And we just like to let people know that we are a Kenyan gospel duo singing for Christ. Yeah, so totally sold out and for Christ. And we are yet to do a lot. A lot more is coming from us. Hamjaona bado. We want to do a lot more. So keep following us on our social media platforms. We have a lot of big visions. We have a lot in store. We have amazing things that we are going to be doing this year. And for those of you who are there and would like to start music, or maybe kuna kitu tu yoyote unang'ang'ana nayo, just want to let you know that if God did it for us, God alitugive to the free wedding. Kuna wakati tulikuwa tunataka kuoana na akatumia mtu akatusponsor, our wedding was totally free. So if he did that for us, na pia amongst many blessings that amekuwa akitufanyia, he can also do it for you. So keep trusting in him.
Wow.
Just put your trust in him. Don't worry. Don't listen to people.
Yeah.
Don't be anxious. With prayer and supplication, present your prayers to God, and he shall surely sort you out.
Hallelujah.
Amen.
Hey.
Okay, so what I'll say is the revival is here. Revival is here. There's a new wave that is also here of ministers. Ministers are rising. So be part of that wave. And the Spirit of God is already poured out on all flesh. So saizi a lot is happening. So just stick kwa huyu Mungu kabisa. As a young person, I know it's not easy. Maybe unashangaa, I have this gift, but there are so many things that are happening and everything. But just know that God is here and atakusaidia.
Yeah.
Usiwahi give up.
Amen.
Amen.
Hii inakuwa 8 ama 3.
Hii ni 3.
Yeah. 3 is this, this is 8.
Hii ni 8.
Yeah, you don't.
Why? How?
Yeah? Yes, sasa we have 3 minutes.
Hii ni you guys.
You cannot, ni kama kuambia watu ati unajua akanipea mia ngapi?
Si ninafanya hivi.
Nitakwambia 800.
Si ni 300.
Hii ni 800.
How? Juu umekunja huku.
Hii ni 800.
Sasa 300 ni uongo.
300 ni hii. Aya, angalia huyu.
Na hii ni ngapi? Na hii ni ngapi?
Sasa hii
Na hii ni ngapi?
Ati nini hiyo?
ni 2. Hii ni 2 ama utasema hii ni 7.
C ni 2. Watu wana hii ni 100.
6.
Hii ni 600. Hii ni 100. Hii ni 100.
Hii ni ya time, hii ni ya time.
Allah. Now. Oh yeah, ati dakika 2. Mimi ati Kamete is my good name.
Unaona ni wewe. Unaona ni wewe.
Tutakutana tena katika kipindi cha ni huyu, katika kipindi cha Raushwa Monday, but kwa uhalisia itakuwa Sunday 8:30.
How? Yes.
And I'm telling you she was very sick.
Mm-hmm.
Anaitwa Janet Muturi. She was very sick. Watu walikuwa wanataka kumuona, wanaambia mama yake, haya Mama Janet, kwa nini unakaa na maiti kwa nyumba? So ukiangalia picha yake na umuone sasa hivi, utaona mkono wa Bwana.
Usikose.
Sunday 8:30 p.m. You.
Alafu mimi tunapatana na wewe on Saturday from 10 a.m. till 1 in the PM kwenye radio Saved and Sound.
There you go.
Hii ndo last Saturday ya mwezi. Okay. Then after that tunapatikana from 6 till 7:30 in the PM on the Right Show. So make sure you join us tupate kukua katika uwepo wa Mungu.
There you go.
Then next week meet the HR. Hi. Hi, hi, hi.
Okay. All right.
Yes.
Tukitoka hapa tunakwenda Kitengela, watu wa Kite mtatuona huko, manake uhalisia nayo mambo ndo vile.
Kite. Niko na swali.
Kamete is my very good name.
Ule lady wa Ujipawa alisema alikuwa wapi? Sawa. Jina langu ni Laura Nell.
Yeah. And now gani huyu?
Bye. Unamkumbuka ule mwenye biashara akasema iko na Ujipawa?
I know. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
And the love of God and the be with us and forevermore.
Amen.
Amen.
Bye bye.
Bye bye.
Tuonane.
Bye.
Mungu anakupenda.
Ule wa Ujipawa alisema yuko Kitengela. Ukumbuki? Ujipawa. Cassava. Millet. Sorghum.
Anasafisha, fisha, anaosha, anaosha, anasafisha, anatengeneza mambo ya kwangu, yeah.
Pisha ana.
Anasafisha, fisha, anaosha.
Tunasaidiwa na Bwana, Tunasaidiwa na Bwana, tunasaidiwa na Bwana, tunasaidiwa na Bwana,